Kwa jina mimi naitwa Frank John Pepe Kalle, katibu mwenezi wa Chadema kata ya Msua. Ni mimi baada ya kumsifia Mheshimiwa Diwani Mnanka. Hiyo ndio sababu kubwa iliyotokea ya kumsifia Diwani Mnanka. Kwa hiyo chama changu cha Chadema, mimi kama katibu mwenezi wa Chadema nikaitwa kwenye kikao, nikamwambia kikao hichi kinahusiana na nini? Wakaniambia wewe njoo kwenye kikao. Kumbe kile kikao kaniambia kina ajenda sita, lakini kile kikao hakikuwa na ajenda sita, bali ajenda ilikuwa ni moja ya kunijadili mimi kwamba ni kwa nini nimsifie mtu ambaye yuko nje na chama changu. Lakini cha ajabu, mimi baada ya kumsifia diwani wangu kata yangu, ambao kata haina mpinzani, ina yeye kama yeye ndio diwani wetu, anafanya mazuri, amefanya mazuri, na anayefanya mazuri msifie. Hasa baada ya kumsifia mimi, wakaamua kutumia mbinu nyingine ya kutoa ile sifa nilomsifia mimi mheshimiwa diwani, wakaamua kuweka kitu kingine ambacho kiko tofauti ili kuniondoa kwenye uongozi wangu. Wakanivua cheo kwa makusudi ya kusingizia kitu kingine, wakanivua wanachama. Kwa kitendo hiki wakanizalilisha, wakaingiza kitu ambacho tofauti na swala la uongozi wangu wa chama, wala haviingiliani na chama. Eti kwamba mimi sababu ya kuniondoa kwenye chama ni unywaji wa pombe, nimetelekeza familia, wakati sio kweli. Hata siku tu mimi nachaguliwa nilikuwa nakunywa pombe. Hata kabla ya kuchaguliwa mimi pombe nilikuwa nakunywa. Sasa sababu sio pombe, na kama sababu ni pombe, ni kwa nini wasingeniita hapo nyuma kabla ya kumsifia Mheshimiwa Mnanka? Hawajai kuniita, sijapewa barua yoyote, sijaitwa kikao chochote kunijadili kuhusu swala la pombe, ila wao wanisifia kwa kazi nzuri niliyofanya ya chama. Lakini cha ajabu nilivyomsifia tu diwani, ni siku ya pili tu hapo hapo walipopata taarifa ni kuniita na kuanza kunieleza masuala hayo. Mimi baada ya kuona yale masuala, mimi hapana, nilizungumza ukweli, ikabidi nikawachia kikao chao. Mimi hata kikao nikaona haina maana ya kuendelea kushiriki kikao cha namna hii ambacho kinajadili kitu ambacho mimi nazungumza ni ukweli. Mheshimiwa diwani anafanya mazuri, anasaidia wananchi wote bila kujali itikadi ya vyama vyao. Anasaidia watu wenye vyama na wasiokuwa na vyama. Amemsaidia mwenyekiti wetu wa kata wa Chadema, alikuwa na matatizo makubwa sana, amekaa nani pale gerezani, gereza la mahabusu, amekaa miezi mitatu. Chadema msaada wowote hamna ambao umetoa msaada wowote kuweza kuweka ushirikiano, lakini mheshimiwa diwani ameshiriki na sisi pamoja, tukaenda kumuomba kama Chadema wote kata nzima tulienda kumuomba diwani. Diwani akashirikiana na sisi bila kujali itikadi ya chama chetu. Tukapambana mpaka tukahakikisha tukamtoa yule mwenyekiti. Na mwenyekiti alikuwa na matatizo, ilikuwa sio ya kichama, ilikuwa ni binafsi katika maisha yake, katika familia yake, lakini diwani alitusaidia. Na matatizo mengine mengi tota ya kichama, diwani angalia wala bagui, anatusaidia. Katiba inatakiwa iwe kamati nzima ya uongozi wa kata wanijadili, na baada hapo niweze kupewa nani kwamba wewe sasa kuanzia leo wewe sio mwanachama tena na sio kiongozi. Lakini wamekutana wauni wachache tu, viongozi wauni na sio komelewa wenyewe, eti kuanzia leo wewe sio kiongozi. Ni maamuzi magumu ya siku moja na muda huo tena masaa matatu tu, wewe sio kiongozi na sio mwanachama. Nikasema sawa, kwa kumsifia diwani leo mnasema mimi sio mwanachama, mimi kiongozi wa Rais Samia toka ameingia madarakani kiukweli yuko vizuri, kazi anafanya vizuri. Ile hapo nyuma ilikuwa kuna makashfa mengi lakini sasa hivi naona amani imepatikana na uhuru wa waandishi wa habari sasa hivi upo, uhuru wa sisi kuongea raia mmoja na mwingine upo. Kwa hiyo sasa hivi tuna relax, yani tunakula maisha na bado maendeleo ni makubwa tunayaona, shule zinajengwa, mahospitali yanajengwa. Kwa hiyo kiukweli anafanya vizuri na bado nadhani ni ndani ya muda mfupi ambao ameingia madarakani. Tumwombee Mwenyezi Mungu tu aendelee kupambana tuweze kula mema ya nchi yetu.
Unawaambia.